Yeah, niko na afisa habari mkoa wa Arusha. Ae bana, inakuwaje mzee baba?
Poa, vipi?
Mzuka ni mwingi kama kaa.
Kama kawa mwanangu.
E bana, leo umekuja Kiswahili TV. Kwanza tuambie majina yako.
Mimi naitwa Robert Morgan, ni afisa habari TDFA Arusha, na nimefurahi hilo kuwa pamoja na nyie.
Karibu sana.
Asante. Lakini lengo pia kubwa ni kuhamasisha ama kuwapa taarifa kwamba kuna tuzo ambazo zitakuwepo kitaifa mwaka huu mwishoni mwa mwezi wa 12 ambapo zitafanyika pale ukumbi wa AICC. Na tuzo hizi ni za kwa ajili ya waandaji wa filamu. Kwa hiyo hii ni kwa madirekta wote, wasanii ambao tayari unajua kazi yako ina ubora, kazi yako unataka izidi kuenda sokoni, izidi kutoka kwa upana wake. Ni nafasi yetu sasa, ama ni nafasi yako sasa kuhakikisha kwamba kazi yako inatambulika zaidi. Lakini pia ni waombe kwamba kuna wale ambao wamekata tamaa, wamechoka kwamba kuona siwezi kuendelea kwa namna moja nyingine. Hebu sasa zile movie unajua sasa tamthilia yako ama filamu yako ina ubora mzuri, ina viwango vizuri, ni wakati sasa kuleta. Tarehe 19 na tarehe 20 ni siku ambayo ni wa kukusanya zile filamu zote na tamthilia pale ukumbi wa ofisi ya karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa Take Two, ambao tarehe 19 na tarehe 20 ni siku ambayo wale wa bodi ya filamu watakuwa wakikusanya filamu za hapa Arusha pamoja na tamthilia kwa ajili ya kuziingiza moja kwa moja kwenye swala zima la tuzo.
Arusha itakuwa kama ndio uwanja wa nyumbani mashindano yatakapofanyikia. Wasanii wa Arusha wanapata upendeleo gani?
Hii ni nafasi ya kipekee kwa kweli, kwa sababu ni mara ya pili sasa hii kwa tukio hili kwa upande wa tasnia ya filamu, kwa sababu mwaka huu pia tulikuwa na mkutano wa wasanii Tanzania nzima uliofanyika pale AICC, lakini pia hii ni mara tumepewa heshima kwa tuzo kwa nchi ya Tanzania kufanyika hapa kwenye kitovu cha sanaa tunaamini Arusha. Kwa hiyo tunaamini walau kuna movie mbili tatu nne ambazo zitainua bendera ama zitatutangaza, zitazidi kutangaza sisi mkoa wa Arusha na kuonekana ni kinara katika swala zima la uwezeshaji wa vipaji na sanaa Tanzania.
Okay. Mwisho kabisa, watu wanakutazama kupitia Kiswahili TV. Neno lako la mwisho kabisa, kitu gani cha ziada ambacho kitamshawishi msanii mbali na tuzo nitakayopewa, lakini kuna kitu gani cha ziada kitakachonishawishi nilete kazi yangu niwe na hamasa?
Moja kabisa, utapata connection ya watu wapya, utapata kujuana na watu wapya, wasanii ambao ulitamani wengine kuonana nao, lakini pia utaweza kupata nafasi ya kukutana na madirekta wakubwa ambao unaweza ukaweka mawasiliano nao kwa ajili ya kazi zinazokuja mbeleni. Kwa hiyo communication itakuwa kubwa, mawasiliano yatakuwa makubwa mazuri kati ya Wambogi na watakuja na sisi wenyeji ambao tupo, lakini kwa msanii ambao unatamani kukutana na wasanii wakubwa, kukutana na madirekta wakubwa, waandaji wa filamu, tamthilia, utawaona. Itakuwa ni nafasi yako sasa ya kuzungumza nao, kubadilishana nao mawasiliano na kuwa na ukaribu wa mzuri kati yao. Kwa hiyo itakusaidia wewe pia kuweka kazi yako pia kutanuka, kupata mawazo mapya. Unajua unapokuwa unakutana na watu wapya au unakutana na watu ambao unatamani ukutane nao mara nyingi, wakushauri katika tasnia hii, inakuwa unapata kitu kikubwa na kinakuongezea kuvuka hatua moja kwenda nyingine.
E bana, sisi tunashukuru sana, labda utukumbushe majina yako.
Mimi naitwa Robert Morgan, ni afisa habari TDFA mkoa wa Arusha.
Afisa habari, tunashukuru sana mwanangu, karibu sana Kiswahili.
Asante sana.
E bana, kama ulivyoona nilikuwa na afisa habari mkoa wa Arusha, pia ameongea mambo mengi kuhusiana na tuzo za filamu zitakazofanyika Arusha hivi karibuni. Na pia kama wewe ni msanii, hakikisha unafuata haya maelekezo kuhakikisha unapeleka kazi yako ili uweze kupewa tuzo pia na manufaa mengine kibao ambao mshikaji ameyazungumza, au vipi? Karibu sana Kiswahili TV, na kama bado hujasubscribe usije ukasahau kusubscribe pindi tukudondoshea hapo habari muhimu kama hizi ndani ya jiji la Arusha unakuwa unadondoka nazo. Majina yangu mimi naitwa Deco B. Pia nisimsahau supporter yetu ambaye anatushika mkono vilivyo, anajulikana kama Shakira Waz. See you next time. Yo yo yo.